Karibu sana ndugu mtazamaji wa Mmunga ML TV. Leo tuko kwenye kipindi chetu cha Tujenge Fizi. Mimi ni Tefarejala Shomarusani bin Zwiba, na kwenye kipindi hichi tumekwenda kukutana naye de secteur wa Ngandja ambaye atakwenda kutueleza mambo muhimu sana yanayohusika kwenye sekta yake ya Ngandja kuhusiana na maendeleo. Mengi zaidi ambatana na Shaban Banekwa.
Watazamaji wetu wa ML TV, leo tumepata kubahatika kukutana na chef de secteur wa Ngandja. Hii ni kipindi ya Tujenge Fizi. Tuko na mkuu kiongozi wa sekta ya Ngandja, tunamuona ametembelea hapa kwetu Kazimia. Mkuu, sijui ujio wako mahali hapa unataka kuzungumzia nini?
Sawa, bwana journalist, kwanza kabisa kupitia ML TV yako niweze kusalimu raia yangu yote ya Ngandja na hususan pia raia yangu ya Kazimia au kwenye tambarare yote ya Ziwa Tanganyika. Na pamoja na salamu nawaambia kwamba muda wowote ule watakuwa wakiniona, na leo hii napatikana hapa Kazimia kwa mazumuni ya itinerance. Ina maana mimi kama vile kiongozi wa sekta nawajibika kuweza kufanya siku 10 kwenye ofisi na siku 20 niwe kwenye eneo zangu, ili niwe nikihakikisha kwamba nafahamu kwa kweli namna gani raia yangu inaendelea kuishi, ni matatizo ipi. Je, hayo matatizo yanahitaji suluhisho ya sekta au labda suluhisho yaweza kutoka pekee kwa wakaaji wenyewe. Hilo ndo maana mimi bwana journaliste kwa sasa napatikana hapa Kazimia.
Ndiyo, nawaza kama baada ya siku zilizo nyuma ulikuwa hapa na kuna baadhi ya maneno ambayo uliacha unayasema kwa ajili ya kusaidia raia, na tulivyoona na tunavyoona sisi maneno ambayo uliyoyaongea bado hayajashikilia kama mkono wa sheria. Unaweza tuambia nini kwa yale yote uliyoacha naongea hapa na haifanikishi kabisa?
Na ndo maana sisi mara kwa mara viongozi tunahitajika kuwa tukitembelea raia ili tuhakikishe yale ambayo tuliyaacha, je, yalishikika, watu wanaiheshimu, haswa idara mbalimbali za serikali. Kwa kweli kwa changizo la sekta tuliweza kusema kwamba Kazimia ni kijiji ambacho kina mfumo wa kuendelea. Na kwa upande wa sisi kama vile sekta ni lazima tuweze kusaidia hiyo raia. Tutaisaidia namna gani? Kwa yeyote yule ambaye analeta vitu vyake vya ujenzi ni lazima viweze kuingia Kazimia bila malipo yoyote. Na hayo niliacha na yaongea kwenye meeting. Na leo hii wakati taarifa kama na hizo zinanifikia, ni vema kabisa niweze peke yangu kushuka Kazimia na nihakikishe niweze kukagua, je, message ambayo niliweza kuachia service eske waliweza kurespecte au hawakurespecte, na ikiwa kama hawakurespecte niweze kukamata plan B, niweze kusisitiza, sababu serikali huwa hailii bwana. Mimi ndo serikali, na ndo maana watu wanakuambia kwamba Mungu juu na serikali hapa chini. Na ikiwa serikali inasema basi serikali ni lazima iweze kuheshimika. Na kutokana na hayo napangilia mchana wa kesho nitaweza kuwa na kikao kikubwa na maservisi mbalimbali, sababu pia niliweza kupeleka message hapa. Nilikuwa niko Lubonja nikaweza sikia watu wengi haswa raia nyumba zao zimevunjika na maji, na hivyo wakakuwa na tatizo kubwa ya kuweza kuhama makazi yao, wamoja kuweza kulala kwenye makanisa, wengine kulala kwenye mashule. Na hivyo ilinipeleka mimi kupeleka message kwa service mbalimbali, hata kwa chef de groupement na chef de village, wale wote ambao waliweza kuwa enregistre na kuharibiwa manyumba au nyumba zao na maji ya Ziwa Tanganyika, ni lazima waweze kupewa viwanja kwa bure bila hata kutoa senti moja. Lakini kwa taarifa ambazo ninazo kwa sasa, wakati nilifika niliweza kuonana na kuongea na baadhi ya watu, Na service zimoja ambazo waliweza kuniambia kwamba kwa kweli hizo pesa kuna baadhi ya wahanga waliweza kuzitosha 100,000 francs congolais, na hiyo nafikiria kwamba decision administrative na za kiserikali zitaweza kuchukuliwa ndani ya huo mkutano ambao unapangiliwa kufanyika kesho mamida ya saa 2 na maservisi yote ambayo mimi kama vile kiongozi wa sekta ya Ngandja nitaweza kuongea nao na niweze kuhakikisha kwamba hilo swala naacha kabisa na nilimaliza, na wale ambao waliweza kutoa pesa, zile pesa zao ziweze kurudishwa. Walikuwa ni wahanga, hawakuweza kutoka hizo eneo kwa utashi wao, wamekimbizwa na maji, na wakati mtu ni mkimbizi hana lolote, kwa nini kuweza kuendelea kumtatiza, kumnyanyasa? Hilo ni nalisema kwenye MLTV, lakini ndo decision au decision ambayo itaweza kuchukuliwa kwenye kikao ambacho mimi nakiandaa kesho.
Kwa wale ambao walilipa pesa zao, nitakuwa na swali mbili. Wale ambao walilipa pesa zao kwenye sijui ni service gani, na wale ambao walilipa pesa zao wakati uliacha nasema kwamba hakuna mtu wa kulipa vifaa vikiingia vya ujenzi, na pale walimetozwa pesa, zile pesa zitapatikana kweli?
Kwa kweli unaweza kuwa na watoto wane na kila mtoto ana tabia yake. Nafikiria kuna service ambazo ziliweza kusikia message yangu, na hadi sasa kuna service ambazo zina respecte, na zile service ambazo hazikuweza kurespecte haswa kwa upande wa bandari ni swala la kuweza kurekebisha, ni swala la kuweza kurekebisha na kuweza kuwapa onyo wasiweze kurudia tena. Lakini kwa upande wa wale ambao waliweza kukamata pesa kwa wahanga wa nyumba ambazo ziliweza kuvunjika na maji, hizo pesa watazirudisha hizo pesa. Bwana journalist, na kuhakikishia kwamba wataweza kuzirudisha, watazirudisha. Ndio.
Turudie kwenye upande wa mizozo. Sekta ya Ngandja tunashuhudia mizozo yanakuwa mingi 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 sana. Wewe kama wewe, ile swala inakuumiza namna gani na raia watarajie nini kwa hilo swala?
Kwanza kisaikolojia wanasema kwamba conflit iko naturel. Ina maana mahala ambapo watu wawili wanabaki ni lazima kwa kweli hiyo conflit itaonekana tu, na ni lazima sasa wakati conflit inaonekana ni mubaki chini na muangalie namna gani mtaweza kutoa suluhu. Conflit inaweza zalika kwa wanafunzi wawili, mmoja alivaa uniforme nyeupe, mwingine akavaa uniforme nyekundu, na conflit inaweza jitokeza hapo. Ina maana conflit iko naturel na hatuwezi epuka mizozo. Mizozo hatuwezi epuka, lakini raia ya Ngandja itegemee kwangu kwa upande wa kupunguza angalau kiasi kikubwa cha mizozo haswa ya wami ndani ya sekta ya Ngandja. Mimi nimetumwa na nimepelekwa kuwa kiongozi wa sekta ya Ngandja kwa neno kubwa, neno moja kubwa la maendeleo, si la mizozo. Na ikiwa sasa mizozo wakati itaweza kuonekana, siwezi kuiachililia, sababu hiyo mizozo ndio inaleta fujo, na hiyo fujo inaleta ile insecurity ambayo tunasema hakuwezi weza kuleta maendeleo eneo ambako kuko insecurity. Na ndio maana tunawekeza sana na tunapiganisha sana hiyo mizozo ili kuhakikisha kwamba tuna restaurer autorité de l'État, sababu kuna mtu ambaye anapewa uwami, yeye ni mwami, huwa anakuwaka mwami, dunia yote mzima inafahamu yeye ni mwami, lakini kutokana na watu wengine sababu wanajivunia pesa, anaingiza mzozo. Na huo mzozo wakati serikali inaonesha kwamba inalegalega, inazembea, hapo fujo inaingia. Na ndio maana nilisema kwamba pamoja na hiyo mizozo, pamoja na suluhisho ambazo zinaendelea kutolewa, sisi kama vile serikali ni lazima tu restaurer autorité de l'État. Mwami ni moja, na huyo mwami ni lazima atumike kama yeye mwami katika kijiji chake. Kijiji haiwezi kuwa na wami wawili, hapana. Na Ngandja kwangu hakutakuwa kijiji ambacho kitakuwa na wami wawili, haitakuwepo hadi mimi nitakapotoka kwenye kiti cha Ngandja. Sifikiri zaidi kwamba hayo mizozo yanaweza kuwa ikiendelea ndani ya sekta ya Ngandja.
Na ikiwa yanaonekana hatuwezi kufunga macho, ni lazima tuweze kukimbilia ili kuangalia namna gani ukimya, usalama utaweza kutokea kwenye kijiji hicho, na kuweza kufaire participer gestion ya secteur ya Ngandja ku population. Voilà pourquoi mie comme chef de secteur nilikamata initiative ya kuweza kuita watoto wa Ngandja, représentativité makushe zote, ba chef coutumier na ba expert mbalimbali, chef de division provinciale wa décentralisation na watu wengine wenye elimu, ili kuja kwa pamoja watoto wa Ngandja tubaki pamoja na tuangalie nini haswa ambalo haliendeki kwa upande wa maendeleo, nini haswa ambalo haliendeki kwa upande wa usalama ndani ya sekta ya Ngandja, nini lifanyike ili Ngandja yetu iende mbele, na tuweze kubaki pamoja kwa umoja na kwa nia moja. Tuangalie namna gani Ngandja kwa nia moja na kwa mazungumzo tuweze kuisukuma mbele, na yale ambayo yanaweza kuonekana kama vile ni frais za development ya Ngandja tuweze kuzitoa, na Ngandja iwe exemple kwa masektere ingine. Hiyo bwana journaliste ni neno kubwa ambalo nilipenda pia kuweza kuacha kwenye MLTV ili raia yangu ya Ngandja ifahamu kwamba kuna mkutano mkubwa ambao utaanza tarehe 6 hadi tarehe 8 pale Lubonja. Tutaweza kuangalia ikiwa pesa kidogo ya transport itaweza onekana, basi MLTV nayo inaweza kualikwa iweze kuwa pale Lubonja na ijishuhudie pekee namna watoto wa Lubonja, watoto wa Ngandja wataweza kuwa wakisumulia tatizo zao za Ngandja, na kupitia huo mkutano tuweze kupata pia suluhisho ya namna Ngandja tutasonga mbele. Haya yote ya matatizo kwa raia kutokana na maservice, kutokana na nini, yote yatazungumziwa humo, na nafikiria kwamba watoto wa Ngandja wataweza kutoa jibu ili eneo tofauti za Ngandja tuweze kushuhudia hayo maendeleo.
Ikitokea kwamba wale watu wanaonekana kweli wamefanya makosa, na wewe kama wewe kuna azimio gani watakaofanyiwa kwa ajili ya kurekebisha? Watu wengine wanaweza kuingia kwenye kazi na wasikuwe na heshima kwenye kazi, mkuu akishasema
Ni kwa upande wa service unafahamu gestion haikuwaki guerre ya ping pong.
service.
Ni watu wazima, na ikiwa kama ni watu wazima hata mzazi hauwezi chukua tayari decision ya kuweza kuadhibu. Ni lazima uweze kwanza kuwapa shauri ili waachane na zile tabia mbovu. Sisi sote hapa tunatumika mu vision ya chef de l'Etat, na chef de l'Etat ana prône le peuple d'abord. Ina maana ni lazima kazi zetu zote ambazo tunazifanya ziweze kuwa kabisa bénéficiaire direct awe raia. Na le peuple d'abord haisemi kwamba raia asikose kulipa tax, hapana, lakini raia naye atunzwe na apewe heshima yake. Tax haiko, kuna wakati wa sensibilisation, una sensibiliser raia. Baada ya kusensibiliser raia, unaingia sasa kuweza kukamata tax yako. Kuna wakati pia ya kusema kwamba sababu raia labda hawajibiki ili kuweza kununua kwa hiari hiyo tax, hapo sasa ndo tunaelekea kuita upande wa askari polisi ili waweze kutusaidia, sababu ili nchi iweze tuingiweze kuingiza pesa kwenye mfuko wa serikali na ziweze kutenda kazi za maendeleo, kulipa mishahara wafanyakazi na kadhalika.
Raia wa Kibamba watazamie nini kutoka kwako?
Ndio raia wa Kibamba, hapo kuna tatizo la wami, kuna tatizo, kuna mzozo kidogo, na raia ya Kibamba ifahamu kwamba hakuna kijiji ambacho ndani ya sekta kitakuwa na wami wawili. Hakuna, na watazamie kwamba sekta ya Ngandja iko pamoja nao kwa matatizo yao, na tutaweza kuyasuluhisha kwa muda mchache ili tuweze kurestore autorité de l'Etat.
Asante.
Yeyote yule ambaye atakeuka, atakwenda kinyume na haya ambayo sisi tutayaacha, basi serikali itamshughulikia.
Ngandja kama Ngandja itazamie nini kwa maendeleo Ya uongozi wako kwa muda huu ambao uko unaongoza.
Ngandja tayari ina sura mpya. Ngandja ina kiongozi mpya, Ngandja ina kiongozi ambaye ana maono mapya. Ina maana watoto wa Ngandja wajivunie kiongozi wao mpya. Watoto wa Ngandja wajivunie maono mapya ambayo chef de secteur amekuja nayo. Ina maana kwamba mimi sitawaachililia kama vile mayatima. Tutaweza kutenda kazi ili kiasi kwamba Ngandja, watoto wa Ngandja waweze kushuhudia hayo maendeleo. Si ya kuongea kwenye kinywa tu, ni lazima tuweze kutenda, na muda wa kutenda sasa ndo huu. Muda wa kutenda umewadia, na tayari wakati niliingia kwenye kichwa cha Ngandja nilianza kutenda na kwa sasa naendelea kutenda. Ina maana watoto wa Ngandja wafahamu kwamba nina watoto 30, na hao watoto 30 kila mmoja anapenda apate kiatu. Na ikiwa kama kila mmoja anapenda apate kiatu, apate kuvaa, apate kula, kwa yale madogo ambayo Ngandja anazalisha ndo tutaweza kuwa tukiagawa kwa hao wote watoto 30.
Asante sana. Huyo ni chef de secteur ambaye anasimamia kichwa cha Ngandja. Neno lako la mwisho mzee.
La mwisho ni kwamba raia iweze kuwa na confiance na wa autorite wake, iweze kuwa na confiance na chef de secteur wake, sababu milango ya Lubonja iwazi kwa kuweza kutusaidia pia mawazo, kwa kuweza kutupa shauri namna ya kuweza kusogeza Ngandja mbele. Ndio mimi ni kiongozi, na ikiwa ni kiongozi, wote raia ambao wanapatikana ndani ya sekta ya Ngandja ni wakonseye wangu. Ina maana muda wowote ule na saa zozote zile, namba yangu ya simu iwazi kwa kuweza kuniita na kuweza kunisaidia mawazo ili sote Ngandja tuipeleke mbele. Usisubirie kushindwa kwa Akili Bernard. Kushindwa kwa Akili Bernard ni kushindwa kwako na wewe pia mtoto wa Ngandja. Ikiwa kama una mawazo ya kuweza kusaidia Akili Bernard ili asiweze kushindwa, basi tunakuonya, tunakuhitaji uje utuite, fika Lubonja, tutaweza kuongea na mawazo yako iweze pia kuchangia kwa maendeleo ya Ngandja. Ni hayo bwana journalist ambayo nilikuwa nayo ya kuweza kumaliza.
Asante sana, tunashukuru kwa muda wako mheshimiwa. Hii ni ML TV online, tuko kwenye kipindi Tujenge Fizi, na leo tumebahatika kuongea na mkuu namba moja kabisa kwenye sekteri ya Ngandja. Tunasubiri maoni yako, msaada wako kwa ajili ya kupeleka vyombo vyetu mbele. Asante sana.
Hatimaye tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Tujenge Fizi, na kuomba tu ndugu mtazamaji wa Mmunga ML TV usikose kusubscribe YouTube channel yetu Mmunga ML TV, usikose kucomment, kulike na kushare na watu wengine, na pia na kuomba zaidi sana usikose kusupport TV yako hii ya ML TV. Bye bye.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.